Leo nimefika hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Selemani Saidi Jafo, waziri mwenye dhamana ya mazingira na muungano, na yeye ndio mgeni rasmi ambapo vijana hawa wa SWI ambao ni Sustainable World Initiative walimuomba awe mgeni rasmi wao. Ni katika tukio lao la kusafisha fukwe. Wamesafisha fukwe 10 leo katika wilaya ya Kigamboni, Ilala na Kinondoni. Wameanza tangu asubuhi, walikuwa wamegawanyika sehemu mbalimbali ambapo kwa idadi yao wameshiriki vijana takribani 2000. Kwa hiyo nilikuja kwa sababu waziri majukumu yalikuwa mengi, basi akawa ameelekeza kwamba ni mwakilishe. Waziri amewapongeza vijana kwa juhudi wanazozifanya na kwa sababu chochote kile unachotaka kufanya inabidi kianze na wewe, usisubiri mtu akufanyie. Na vijana ni kundi kubwa na ambalo ndio nguvu ya taifa. Sasa unapokuja kwenye mazingira, tunasema mazingira ni uhai endelevu wa binadamu. Kwa hiyo wamefanya jambo moja muhimu sana katika kutekeleza swala zima la hifadhi na usimamizi wa mazingira. Waziri amewapongeza na amewaelekeza vitu viwili vikuu, mengine yote ndiyo, lakini vitu viwili vikuu: kujitambua na kuwajibika. Yaani kujitambua wao kama vijana, kama sehemu kubwa ya taifa hili na nguvu ya taifa letu la Tanzania, lakini vile vile kuchukua hatua au kuwajibika, wasisubiri watu waje wawaelekeze, watafute na wachukue hatua. Na hii ni sehemu ya utekelezaji wa sheria ya usimamizi wa mazingira, na hasa kile kifungu cha 4 na cha 6 ambacho kinasema, kinatoa haki ya kila mtu anaishi Tanzania kuishi katika mazingira safi na salama, lakini wajibu wa kila Mtanzania kutunza na kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo amewahimiza sana kwenye kutekeleza huo wajibu kwa vitendo ili tuweze kuhifadhi mazingira. Wamefanya kazi nzuri sana kule beach ya kukusanya taka, ambapo lengo kuu ilikuwa ni moja, kuongeza uelewa kwa watu kuhusu hifadhi ya mazingira na haswa mfumo ekolojia wa bahari na pwani, na zaidi ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bahari na pwani na haswa pwani na ile beach inakuwa salama, kwa sababu watu wanapenda kwenda beach, wanapenda kwenda ufukweni kubarizi, kurefresh. Sasa beach inapokuwa chafu tayari mtu anaanza kuugua kisaikolojia. Lakini la pili, vilivyoko kule beach viko vitu vingi, machupa, makaratasi, mpaka syringe za sindano zile za hospitalini na vichupa vya hospitalini, chupa nyingine zimepasuka. Sasa vyote vile ni hatarishi, vinaweza vikamuumiza mtu. Sasa ukishamuumiza mtu unaumiza nguvu kazi ya taifa. Lakini hata ile bichi salama, sasa watu kwenda kubarizi bichi inakuwa sasa ni hatarishi kwa wao, na ukizingatia kwamba ni juzi tu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu, ametoa ile filamu yetu ya Royal Tour. Sasa anahamasisha watalii, na kuna watalii ambao wao wanapenda sana fukwe, yani wakifika lazima waende fukwe, waone fukwe kama mna fukwe kwake. Sasa wanapokuja pale, sisi tunatega zile hela za utalii, taifa liweze kupata mapato. Sasa wakikuta zile bichi chafu, wakidhurika, tunakuwa na sifa mbaya, kwa hiyo hawataendelea ku. Kwa hiyo vijana wamefanya jambo zuri sana hata katika kuendelea kumuunga mama mkono katika swala zima la Royal Tour, kuhamasisha utalii ili taifa liweze kupata lile pato linalotokana na utalii.
Augusta Po Safari, afisa tarafa Somangila, nikimwakilisha mkuu wa wilaya ya Kigamboni Mheshimiwa Fatuma Almas Nyangasa. Leo ikiwa ni vijana hawa ambao wamekuwa wakishiriki katika masuala mazima ya kuweka mazingira safi, na kama tunavyofahamu kwamba siku ya bahari duniani huwa inafanyika kila tarehe 8 Juni ya kila mwaka, lakini vijana hawa wameamua kufanya leo tarehe 11. Kwanza kabisa walianza na kushiriki usafi wa bichi.
Wamekuja, walichagua wilaya ya Kigamboni na wilaya zingine kama Kinondoni kufanya usafi wa bichi, na tulikuwa nao kuanzia asubuhi saa 12. Tumeokota plastics zote katika bichi, ikiwa ni mtaa Magogoni na mtaa wa Feri. Lakini pamoja na hivyo kushiriki usafi, tumeweza pia kushiriki kwenye tukio hili ambalo tunamalizia jioni hii. Vijana wamehamasika ni wengi sana, na uhamasishaji huu tumeona mada mbalimbali zikitolewa katika event hii ya jioni. Vijana wameweza kufundishwa namna ya kujitambua. Sio tu kwamba tunaenda kuokota plastics, lakini tumefundishwa athari za plastiki katika bahari. Lakini sambamba na hilo pia vijana wameelekezwa namna ya kuendelea kutoa elimu, sio tu kusubiria kipindi cha matukio kama haya, lakini kuendelea kutoa elimu. Hii asasi walioianzisha basi ilete maana kwa jamii. Tunafahamu katika mkoa wa Dar es Salaam na wilaya zake tumekuwa na usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, ambayo ni juhudi za Mheshimiwa Rais kutuelekeza, lakini pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla na wakuu wake wa wilaya. Tumekuwa tukifanya usafi katika maeneo mbalimbali, lakini pia na bichi ni ajenda pia mojawapo ya kusafisha bichi, kwa sababu tunajua bichi ni maeneo ya kitalii, na tunavyomwona Mheshimiwa Rais Mama yetu Samia ameendelea kusisitiza habari nzima ya utalii. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kuhamasisha kusafisha bichi. Sasa tunajua kwamba kwa maeneo ya pwani wananchi wetu wanategemea sana uchumi wa samaki, kuvuna samaki, na hawa wavuvi tunao katika maeneo yetu, tunatakiwa tuelimishe. Bahati nzuri kwa wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam, lakini wilaya ya Kigamboni tuna beach hizi BMU tunaziita Beach Management Unit 17 ambazo zikishirikiana na ofisi ya mkurugenzi, ambapo tunakuwa na maafisa uvuvi wanawaelekeza namna gani ya kutunza bichi, lakini namna gani ya kuhakikisha kwamba athari haziendi kwenye bahari kuweza kuua viumbe hai. Lakini tunaona oksijeni, tunapumua oksijeni inatoka baharini karibia ya 50%. Kwa hiyo maanake tunavyolinda bichi zetu tunaweza kusababisha ongezeko la vyakula, kwa sababu tunategemea samaki, tunapata samaki. Lakini sio tu kulinda kwa kufanya usafi katika maeneo ya ardhi ambayo yanapelekea uchafu baharini, lakini pia hata bahari tunaona juhudi zikiendelea kufanyika katika masuala mazima ya kutunza bahari. Tunaona TASAC, lakini pia tunaona TEMESA katika vivuko vyetu na meli. Tujue sasa hivi kwamba tunavyoendelea, hii ni nchi inayoendelea, tunaendelea kupokea meli kubwa zinatoka nchi za nje kuleta mizigo Tanzania. Kwa hiyo tunatambua kwamba tunavyoendelea kusafisha hizi bahari zetu, mafuta, namna gani ya umwagaji wa mafuta. Kwa hiyo tunaona kila mmoja anashiriki, serikali inashiriki kuhamasisha, lakini pia kupitia NEMC hao wanatusaidia na haya taasisi zingine katika kuhakikisha usafi unawepo katika bahari na mazingira mengine. Kwa hiyo tuwashukuru sana, tuendelee kuhamasisha, lakini katika usafi huu kila mmoja ashiriki, sio tu jukumu la asasi peke yake au serikali peke yake au taasisi, lakini kila mwananchi awe na kasumba, awe na ile uzalendo wa kuipenda nchi na kupenda mazingira, ili kila mmoja aweze kuwa na sehemu salama ya kuishi na kuendelea kutekeleza majukumu yake katika kujitafutia riziki.
Leo tulikuwa tuna, jina langu ni Kaso Kayombo, mwanzilishi wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Sustainable World Initiatives, lakini ni balozi na pia ni country director wa MBRC The Ocean nchini Tanzania. Hili ni shirika la Kijerumani. Na leo tulikuwa tuna zoezi letu la kuadhimisha siku ya bahari na tumesafisha fukwe 10 leo ambazo zinapatikana katika wilaya ya Kigamboni, Kinondoni na Ilala. Na baada ya kusafisha fukwe, sisi tunaamini usafi peke yake haitoshi. Pamoja na usafi basi inapaswa tuhakikishe watu wanapata elimu kuhusiana na utunzaji wa mazingira. Na hapo ndipo tulipokutana hapa Millennium Tower kwa ajili ya kujadiliana na kupeana uelewa kuhusiana na hali ilivyo kuhusiana na masuala ya uchafuzi wa bahari. Event hii inakwenda kwa jina la The Ocean Awareness, ikilenga kuongeza uelewa wa watu kuhusiana na masuala ya uchafuzi wa bahari hasa chupa za plastiki. Event yetu imeweza kukutanisha makundi tofauti tofauti ya vijana. Tukianzia wale beach boys, beach girls wote walishiriki katika event ya asubuhi.
Lakini hapa tuko na watu ambao ni wanafunzi, lakini tupo na watu ambao sio wanafunzi, na hawa wote tunataka kuonyesha kwamba swala la utunzaji wa bahari sio swala la mtu mmoja, sio swala la kundi fulani, ni swala mtambuka ambalo linahitaji ushiriki wa kila mmoja wetu. Hapa tumehusisha makundi tofauti tofauti ya vijana na pengine hata watu ambao sio vijana walikuwepo hapa. Falsafa za kujifunza zinatuambia kwamba inabidi kwanza uongeze uelewa wako ili uweze kujua ni namna gani unaweza ukapambana na kitu. Sasa kama hujaliona tatizo la uchafuzi wa bahari, ni nadra sana kuwa mshiriki mzuri kwenye shughuli za kuweza kupiga vita uchafuzi wa bahari hasa wa chupa za plastiki. Kimsingi wito wangu ni kwanza tujielimishe, tutafute taarifa, tujue ukubwa wa hili tatizo. Saa hizi tunaongelea zaidi ya tani milioni 300 za plastiki ambazo zinazalishwa kila mwaka. Hiki ni kiwango kikubwa sana, na huku asilimia 12 tu ndo ambazo zinatokomezwa kwa mwaka. Kwa hiyo tunajikuta tunazalisha taka nyingi kuliko vile ambavyo sisi tunaweza kuzi accommodate. Mimi natamani kuambia watu kwamba kwa sasa kila chupa ya plastiki ambayo ilishawahi kutengenezwa hapo awali mpaka leo bado ina exist. Hata hii ambayo tunaitengeneza leo inaweza ikaendelea kuwepo kwa miaka za 500 mpaka miaka 1000. Plastiki ni nzuri, lakini kudhibiti ni swala la muhimu sana, kwa sababu hii inakwenda kuhatarisha uhai wa viumbe hai ambavyo vinapatikana katika mazingira yetu na bahari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.